Uchukuzi wa Urusi Roman Starovoit amekutwa amefariki dunia karibu na gari lake katika eneo la Moscow saa chache baada ya Rais Vladimir Putin kumfuta kazi hapo jana. Taarifa iliyoripotiwa na kituo cha habari cha Al Jazeera leo Julai 8 mwaka 2025 imeeleza kuwa waziri huyo aliyepita, ambaye mara ya mwisho alihudhuria kikao huko Mineralnye Vody Mei 6 mwaka 2025, kifo chake kimeibua utata na kuwalazimu mamlaka kuanzisha uchunguzi wa kina. Shirika la uchunguzi wa jinai la Urusi linachunguza kifo cha Roman Starovoit, waziri wa zamani wa uchukuzi ambaye mwili wake ulikutwa na jeraha la risasi karibu na gari lake saa chache baada ya Rais Vladimir Putin kumfuta kazi. Mamlaka zinasema kuwa mwili wa mwanasiasa huyo mwenye umri wa miaka 53 ulipatikana jana Julai 7 mwaka 2025 karibu na gari lake aina ya Tesla lililokuwa jirani na bustani katika eneo la Moscow, huku bastola iliyosajiliwa kwa jina Starovoit ikipatikana eneo hilo alipokutwa amefariki dunia. Kamati ya uchunguzi ya nchi hiyo imefungua kesi ili kubaini mazingira kamili ya kifo chake, ikieleza kuwa huenda ilikuwa amejiua. Vyombo vya habari vya Urusi vikinukuu vyanzo vya usalama vimesema jeraha hilo la risasi linaonekana kuwa alijijeruhi mwenyewe. Awali, Rais Vladimir Putin alitoa amri Jumatatu kumfuta kazi Starovoit kama waziri wa uchukuzi, nafasi aliyokuwa ameshikilia kwa zaidi ya mwaka mmoja. Hakuna sababu iliyotolewa kwa uamuzi huo. Wachambuzi wa siasa waliunganisha harakati za uamuzi huo na uchunguzi wa muda mrefu wa ufisadi katika mkoa wa Kursk ambako Starovoit aliwahi kuwa gavana. Uchunguzi huo unaotajwa unahusu kubaini iwapo dola milioni 246 zilizotengwa mwaka 2022 kuimarisha ulinzi wa mipaka Kursk zilifujwa. Fedha hizo zilikuwa zimeelekezwa kuimarisha mpaka wa Urusi na Ukraine, lakini wanajeshi wa Ukraine walifanya shambulio la kuvuka mpaka katika eneo hilo miezi mitatu baadaye na Starovoit kuteuliwa kuwa waziri.